Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 5 na ya 6. Tusikilize somo lenyewe. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakunguta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Mimi ni safi. Tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Neno la Bwana. Wapendwa, Mungu wetu hutaka watu wote waokoke. Mtume wa mataifa, yaani Paulo, anathibitisha hilo kwa kusema, Mungu hutaka watu wote waokoke na kupata kujua yaliyo kweli. Anasema hayo katika barua ya kwanza aliyomwandikia Timotheo sura ya 2 aya ya 4. Ilikuwa ni kwa sababu hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe kama yalivyoandikwa na Yohane katika Injili hiyo ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Na kama Mungu alivyomtuma mwanawe, ndivyo wanavyotumwa na wengine na huyo mwanawe, ili kusaidia watu kupata kujua ukweli, kuupokea, kufanyia kazi na hatimaye kupata kuokoka. Bwana anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Injili ya Yohane sura ya 3 aya 18. Kwani huyu katika maneno ya Mtume Paulo anakuwa anajiona nafsi yake kuwa hastahili uzima wa milele. Ndivyo Paulo alivyowaambia Wayahudi kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 46. Anasema, mnajiona nafsi zenu kuwa hamustahili uzima wa milele. Wayahudi waliokuwa wamehamia Korinto ni kama Wayahudi wa Antiokia ya Pisidia. Walijiona wastahili uzima wa milele kwa kumpinga Kristo na kumtukana Mungu. Paulo ambaye kila siku Alikuwa anakereketwa upya kuwahubiria neno, alilazimika kuwaacha akisema, damu yenu iwe juu ya vichwa vyenu. Aliwaendea wale waliokuwa wanapokea lile neno. Wapendwa, tujihadhari tusikaribishe laana kwa kutupilia mbali mafundisho, ushauri wa mitume wa Bwana. Bwana anataka kila mmoja ajue ukweli apate kuokoka. Mtu asidharau na kukataa kupokea na kufuata njia inayoonyeshwa na wahudumu wa neno la Mungu. Ndugu yangu, usiwe na moyo mgumu au shingo ngumu. Fuata njia ya wokovu kwa kuzitii amri za Bwana kama Mama Kanisa anavyotufundisha. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.